Halmashauri ya wilaya ya Bukombe mkoani Geita imetoa mafunzo kwa vijana wanne kwa ajili ya usimamizi na uendeshaji wa mitambo ya kuchakata zao la nyuki katika kiwanda cha Athari wilayani hapa. Miongoni mwa vijana waliopewa mafunzo ya kusimamia na kuendesha mitambo katika kiwanda cha kuchakata zao la nyuki, Henry Nesifori akishukuru serikali kupitia halmashauri kwa kuwapa mafunzo amesema.
Tupo hapa kwa muda wa takriban siku ya 4 leo tukiwa kwenye mafunzo ya namna ya utumiaji wa mashine wa mitambo hii ya kuchakata na kufungasha mazao ya nyuki. Katika mafunzo haya sisi tuna timu ya watu wanne kwa maana ya maoperators ambao tutakuwa tunashirikiana kuendesha mitambo hii kwa kipindi ambacho mainjinia hao watakuwa wameondoka sasa.
Mwalimu wa mafunzo hayo Mhandisi Simoni Mageni akitoa wito kwa vijana waliowapa mafunzo amesema mitambo ni ya kisasa na ina uwezo wa kuchakata zao la asali kwa siku tani 1, hali ambayo amewataka kuzingatia walichojifunza ili kuzalisha athari yenye ubora.
Na tumeleta seti nzima kuanzia kuchakata asali ya masega mpaka hatua ya mwisho ya kuipaki. Kiwanda kina uwezo wa kuchakata tani 1, yani kilo 1000 za asali kwa siku, lakini pia tuna storage tank ambazo zina uwezo wa kuhifadhi asali tani 5 kwa maana ya kilo 5000. Kwa tuko hapa, tuko na team tumepewa ambao tutawakabidhi hapa kwa ajili ya operations za hapa. Tuna maoperator wanne ambao mpaka sasa hivi tumeshawa train mpaka hatua ya kupaki.
Upande wake afisa nyuki wilaya ya Bukombe mkoani Geita Dafroza Shayo amesema vijana waliopatiwa mafunzo hakika watafanikisha uzalishaji wa zao la athari katika kiwanda hicho ambacho majengo yamegharimu shilingi milioni 296 huku mitambo ikigharimu shilingi milioni 204. Fedha hiyo imetolewa na serikali na mitambo imefungwa kwa ajili ya kuanza uchakataji.
Kiwanda kama mnavyoona kimekamilika na mitambo tayari ishakuja, ipo tayari, na tumeshatoa mafunzo kwa vijana ambao watakuwa ndio maopereta wa kiwanda hiki. Mafunzo yamechukua siku 4, kwa hiyo wameiva, wako vizuri kwa ajili ya kuanza uzalishaji. Ujenzi wa kiwanda pamoja na fence umegharimu jumla ya shilingi milioni 296, lakini ununuzi wa mitambo umegharimu shilingi milioni 204.
Nikiripoti kutoka Bukombe mkoani Geita, Ernest Magashi wa Bukombe Sasa OnlineTv.